Gen Men.
Let's go!
Do it for the many.
Nilikupatia taarifa kumuhusu msanii Pheelz pamoja na Buju kupitia record yao ama collab yao ya pamoja inaitwa Finesse, single ambayo ina muda mchache sana tangu kutoka kwake na tayari ni miongoni mwa zile kazi ambazo zimekuwa na mapokezi makubwa sana, hasa kwa kufanya kwake vizuri kwa hapa Afrika kwenye maduka ya kimuziki, lakini pia radio airplay na mitano kufanya vizuri. And taarifa ambayo nilikusogezea hapa ilikuwa ikimuhusu DJ Khaled ambaye kwa sasa ameweka kambi huko Jamaica kwa ajili ya shughuli zake za kimuziki kujirekodi kipande cha video akiwa anasikiza hii collab ya wawili hawa, na kazi inaonekana ni anthem na huenda ikapenetrate kama zilivyo hits zingine kama Love Mwantiti, Essence na kazi ambazo kutokea hapa Afrika hivi karibuni zimekuwa zikifanya vizuri sana kwa nchini Marekani na kiulimwengu pia. Sasa Pheelz hajataka collab hii iishie hapo hapo, na yeye pia ameamua kuja na remix, and for now kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha kuwa amekuja na East African remix ya kazi hii, na hii ni single ambayo amemshirikisha msanii kutokea hapa nchini Tanzania Rayvanny na Thee Cember. Thee Cember ni msanii kutokea Bujumbura, Burundi. So Rayvanny kutokea Tanzania na Thee Cember kutokea Bujumbura, Burundi wameweza kujumuisha kwenye hii Finesse remix single ya Pheelz pamoja na Buju. Nataka nikuwekee kipande hiki umsikie the way ambavyo Rayvanny ameweza kuhusu kupitia collaboration hii, na kama nilivyokuambia hii ni East African remix na huenda Pheelz akazidi kuziachia remix zingine maybe kwa North Africa, South Africa na kadhalika, na kama nilivyokuambia ni kazi ambayo bado inatajwa ikafanya makubwa sana nje ya Afrika kutokana kuwa imeanza kuwavutia mastaa mbalimbali. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.
No, no stress, no fake friends, no, no chillers on my way. No, no haters, no gold diggers. If you don't love me, go away. Mind your business. Eti ana shape mbaya, katafute wa kwako. Mind your business. Maisha yangu.